Hutetemesha roho za viumbe. Kisha katika Mwanzo hiyo hiyo mstari wa 26 Mungu akaendelea, tumfanye mtu atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Na hapo ndipo wanalunyasi, wazee wa ubaya ubwela, mashabiki wa Simba Sports wakaumbwa, kisha wakawa ni miongoni mwa mashabiki wenye furaha zaidi duniani. Watake nini sasa? Timu yao inawapa kile wanachokitaka. Mtaalamu Fadlu Davids ndiyo Musa ameshika ile fimbo ya maajabu, fimbo iliyokuwa na uwezo wa kupasua bahari na kutengeneza njia katikati. Yeye kaitumia kuisambaratisha kila timu iliyotia pua mbele yake. Master Technician, kama hutaki au unabisha, mtaje wako aliyekufikisha fainali msimu huu. Selemani Matola ndio Haruni, yupo pembeni ya Musa, anatema madini tu. Kila mbinu ya Farao inayonyanyuliwa anamnong'oneza Fadlu nini wafanye, na wakikifanya kinakuwa. Ahmed Ali, semaji la mabingwa watarajiwa wa Africa, hana mambo mengi. Yeye jukumu lake alilokabidhiwa ni kuhakikisha anapuliza baragumu kila wakati ambapo wanalunyasi wanatakiwa wakusanyike ili aidha wapate burudani au wawape hamasa makamanda wa vita wanapokuwa wanapambana na vikwazo mbalimbali vinavyoinuliwa kuzuia Kanani isifikiwe. Yupo Mo Dewji na wasaidizi wake wanahakikisha makamanda wa vita wamelala pazuri, wanakula vizuri, wanapata stahiki zao, hawana lawama wala makwasukwasu. Na hilo linadhihirishwa na namna makamanda wanavyoonyesha uimara katika uwanja wa medani. Wewe unadhani Musa Pinpin Camara angekuwa na uwezo wa kuchomoa penalti kama hali vizuri? Nyie wenyewe ni mashahidi, timu ambazo makamanda wake mlo wao ni wa kutafuta kwa tochi zimeishia hatua ya awali na makundi. Kama kuna ambaye hataki, anyoshe kidole juu, afanye kama anajikuna. Mashabiki wa timu hizo wamebaki na kazi ya kuhama, wanatangatanga kama mawimbi ya bahari. Nasikia walianza kwa kumshabikia Al Ahli Tripoli, Lunyasi akamnyoa. Wakahamia kwa Bravos, Lunyasi akamnyoa. Wakaenda kwa CS Constantine, Lunyasi akamnyoa. Wakakimbilia kwa CS Sfaxien, naye Lunyasi akamnyoa. Mnyama Simba akaingia robo fainali kifua mbele kama ndege wa mtuma salamu maarufu Baba Nurat mfuga njiwa, jamaa wa kuhama. Wakahamia Almasri, Lunyasi akamnyoa. Wakaona waanze kusema hata Lunyasi afurukute vipi, hawezi kuvaa medani. Lunyasi wakawauliza, mnasemaje? Nusu fainali Stellenbosch ya Afrika Kusini ikaweka pua, ikapelekwa Zanzibar, kisiwa cha karafuu, huku ubani huku marashi, kule midundo laini ya taarabu. Sauti ya hayati Bi Kidude ikawapumbaza Wasauzi. Kutoka pwani ya pembe za ndovu, Jean Shalawa akawapiga changuruwe Afrika Kusini, mambo yakawa nyau nyau, mnyama huyo fainali. Swali likaulizwa kwa wale jamaa wa medali, hapo vipi? Wakakutwa hawapo, kumbe nao wamekimbia Zanzibar ili wacheze kisiwani kama ilivyokuwa kwa Simba. Wakaambiwa hamna hadhi ya kucheza dimba la Amani nyie, kwa levo yenu Gombani ndiyo panawafaa. Basi wapo huko wanadumisha muungano. Alafu nasikia sasa hivi wameshahama tena, wapo Berkane, kazi wanayo mpaka soli za viatu vyao zimeisha kwa kutotulizana sehemu moja, zimekaa tenge kama mstari wa hypotenuse. Na bado wachezaji, benchi la ufundi, viongozi, mashabiki na wote waliowezesha Simba kuingia fainali chini ya Kapteni Mohamed Hussein Zimbwe, majina yao yanapaswa kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Majina yao yanapaswa kuandikwa kwa wino wa dhahabu ili yakumbukwe vizazi na vizazi. Ya kusema hayaishi, kwa sababu hiki kinachofanywa na timu hii namba 4 kwa ubora Afrika hakielezeki kwa maneno machache tena.
Ukizingatia Master Fadlu Davids bado anasisitiza kuwa yupo kwenye kujenga timu. Hii Simba ya sasa ni asilimia 2.15 ya mpira anautaka Fadlu. Nyie, siku zikifika asilimia 90 litakufa jitu. Au basi wacha tu nihitimishe tu kwa methali isemayo, matatizo ni kama nguvu za kiume, kila mtu ana zake, lakini za chura na simba haziwezi kulingana abadan. Makala hii imeandikwa na Dr. Salum.